Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Wasanii wakongwe wa muziki wa kizazi kipya Madee pamoja na Chege wametoa somo kwa wasanii wachanga kuwa na nidhamu katika kazi ili waweze kudumu kwa muda mrefu katika tasnia hiyo. Wasanii hao wamesema hayo wakati wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kupiga show katika tamasha la kumpongeza Rais Samia lililofanyika wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro. Tamasha hilo ambalo limeandaliwa na mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham lenye lengo la kueleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita.
Cha kwanza kabisa tuna kila sababu ya kumshukuru mama kwa sababu toka ameingia madarakani wasanii wanapata haki zao kwa asilimia kubwa sana, tofauti na miaka mingine ya nyuma. Kwa hiyo swala la kila mwanamuziki kumwimbia wimbo mama, nafikiri hicho ni kitu ambacho hakihitaji kuuliza, ni kitu ambacho kiko wazi. Kila msanii sasa hivi aidha wa Bongo Flava, wa Singeli, Taarab, Chiriku, lazima utakuta kwenye crew yao kuna wimbo unaomhusu mama. Kwa hiyo kwenye swali hilo nafikiri hakuna cha sababu ya kuuliza. Kwanza ni kitu kizuri, ni kitu kizuri na ni kitu ambacho sijawahi kuwaza kama kuna baadhi ya viongozi watafikiria idea kama hii. Wengi wanampongeza kwa namna zao. Mtu anaweza akaja kwenye maiki au anafanya interview radio kampongeza, lakini hii imeenda viral sana, umempongeza kwa 100%. Yaani unampongeza pia unafanya kitu ambacho wanakipenda wananchi. Kaeka timu za mpira hapa zinacheza, na maanisha michezo, kawakusanya watu wa michezo, kawakusanya watu wanaopenda aina yote ya mziki. Nimeona kuna mziki umeimbwa hapo wa taarab, nimeona singeli, nimeona bongo flavor, kampongeza kwa ujumla. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho kimekuwa tofauti kabisa na pongezi zingine nyingi ambazo nimewahi kuzisikia au kuzishuhudia.
Wasanii wa sasa hivi nyimbo zao wakiimba muda mchache zinapotea, lakini nyinyi nyimbo mmeimba muda mrefu na mmeshuhudia pale mkiimba mashabiki wenu wakiwa wakifurahia. Unadhani wasanii wa sasa hivi wanakwama wapi?
Sijui wa sasa hivi wanakuwa mawapi, lakini tukipata time ukiwaona waulize wao wanakuwa mawapi. Lakini kwa upande wetu sisi nafikiri kikubwa ambacho huwa tunakizingatia sana ni nidhamu. Wanamuziki wengi wa zamani walikuwa na nidhamu na kazi yao. Kazi yoyote ile kama hauiheshimu, hauna nidhamu kwenye hiyo kazi yenyewe, hauwezi kudumu. Hata nyinyi hapo wanahabari, kama mtapata matatizo kila siku na maofisini humo, hamwezi kuendelea kuwepo kwenye hiyo kazi kwa muda mrefu, lazima mtatoka tu. Kwa hiyo upande wa wanamuziki wa zamani especially, napenda sana nijizungumzie mimi, natanguliza sana kwanza nidhamu. Sasa hivi ametoa wimbo leo, wimbo umekuwa mkubwa. Sasa utafuatwa na watu wengi wanataka wafanye kazi na wewe, unakuta labda hauongei lugha rafiki, au ukifika kwenye shughuli yenyewe husika umelewa au haujatokea au umechukua hela umefanya hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku yule mtu hakuiti tena. Kwa anapokuwa hakuiti tena kwenye matamasha kama haya ya wazi, ina maana wewe unakuwa hauendelei kuonekana au hit. Lakini wanamuziki wa zamani nafikiri ili wamelizingatia sana swala la nidhamu, kufanya kazi kwanza afu ndo mambo mengine yanaenda. So tubakie kwenye nidhamu. Wanamuziki wa zamani nafikiri wako na nidhamu ya hali ya juu, ndo maana wanakaa kwa muda mrefu.
Tamasha ni zuri sana kwa sababu linaunganisha watu, linatengeneza urafiki baina ya viongozi na wananchi, ukaribu, kuona kwamba wananchi wanamuona kiongozi wao yuko pamoja na wao. Nafikiri ndo dhumuni kubwa la tamasha, ingawa dhumuni lao wamesema ni kwamba ni kumpongeza Mama Samia na mbunge, lakini kwa mimi naona ni kuunganisha viongozi pamoja na wananchi wao.
Unazungumziaje wasanii wa sasa hivi ambao baada ya muda tu wanapotea? Nyinyi wa zamani mpaka leo mpo katika chati. Nyinyi mlikuwa mnasimamia vitu gani hasa?
Ni misingi tu ambayo mtu unatengenezewa na viongozi wako, kurespect viongozi wako, kwa sababu unapoamua kuwa na kiongozi ina maana unamsikiliza. Kiongozi kama ni mzuri, akikupa misingi mizuri ukiifuata, basi unaweza kukaa kwa muda mrefu.
Ni Mungu Baba, katu siwezi kulalama, riziki mafungu saba, nijitahidi sana, wenda siku nilisha magari, ila kinachochanganya hakuna baba. Maji ya moto imekuwa bahari, hakimu nimekuwa shahidi, nishusha mateso yanazidi, aloniuliza ndoa kweli